Mahakama ya wilaya ya Mufindi mkoani Iringa imemtia hatiani Dickson Mbwilo mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Kitelewasi, na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumlawiti mke wake. Kulingana na maelezo ya mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 32, mume wake alikuwa akimfanyia kitendo hicho pale alipokuwa amekosea ili iwe ndio adhabu yake, hali ambayo ilimsababishia sehemu zake za siri kuharibika vibaya. Hata hivyo, mpaka kufikia hatua ya Mbwilo kutiwa hatiani na kufungwa, mlalamikaji hakuwahi kufika kortini kutoa ushahidi wake, isipokuwa mahakama iliamua kuengua maelezo yake aliyokuwa ameandika polisi. Hukumu hiyo imetolewa Machi 6, 2024 na hakimu mfawidhi wa mamlaka ya wilaya ya Mufindi Benedict Nkomola, na nakala yake kupatikana Machi 12, ikisema ushahidi uliotolewa umethibitisha mashtaka dhidi ya Mbwilo. Hakimu amesema katika kesi ya jinai maelezo ya mlalamikaji yanaweza yakatumika kama sehemu ya ushahidi kwa kuwa sheria ya ushahidi inatoa utaratibu wa kushughulika na kesi ambazo mlalamikaji atakuwa hapatikani kutoa ushahidi. Yapi maoni yako katika hili? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa, alafu sisi tutayasoma. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni. Langu jina ni mo_bin_Yusuf, utanipata hivyo katika mitandao yote ya kijamii. Bye bye na kwa heri kwa sasa. Ramadhan Karim.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.